Bwana, inakuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na bwana wa Diva the Boss. Huyu ni anaitwa nani yule? Dada. Bwanake Diva the Boss. Jamani, nadhani tunamfahamu kwa jina, nimelisahau jina. Ameweza bwana hapa kuongelewa na Mange Kimambi kwamba bwana yule bwanake Diva the Boss yeye anapenda kumuita mganga wa kienyeji. Ameweza kunaswa sehemu akifanya usaliti kwa mkewe Diva the Boss. Na huu ni usaliti kwa sababu ametoka nje ya ndoa na kufanya mambo hayo na mtu ambaye sio mke wake. Kwa hiyo ni usaliti. Tunafahamu yeye ni Muislamu, kwa hiyo manake ana uwezo wa kuweka hata ndani wake wanne, lakini ndio hivyo, pasipo kama hajamhararisha manake tunasema amefanya usaliti, au sio? Ya, amefanya usaliti. Sasa bwana, kuna shabiki hapa ambaye katika pitapita zake akaweza kukutana na huyu bwana wa Diva the Boss kwenye hoteli moja hapa jijini Dar es Salaam, na alikuwa pale bwana, unaambiwa alikaa pale muda fulani, huyu shabiki akawa anamchora tu. Kwa hiyo sasa hivi mastaa jamani, muwe makini sana kwa sababu watu wa Mange wapo kila kona, wapo kila sehemu. Kwa hiyo huyu shabiki anasema mimi nilikuwa namchora tu, amekaa pale muda kidogo, alikuwa anaongea na simu nadhani sasa ndo alikuwa shabiki anasema nadhani alikuwa anazungumza sasa na huyo mwanamke. So anasema baada ya dakika kama 15 20 yule mwanamke akawa amefika, na alipofika akaingia moja kwa moja mle hotelini, kwa sababu yule mwamba baada ya kuwa amezungumza hapo na simu na nini alikuwa nje. Baada ya kuwa amezungumza na simu akawa ameingia ndani. So yule mwanamke alipokuja naye akawa ameingia mle ndani. Sasa ushabiki wa Mange Kimambi ambaye alikuwa anachora mchezo naye akawa amezama ndani pale pale, lakini baada ya kufika pale hakumkuta mume wa Diva na hakumkuta pia yule mwanamke ambaye aliingia mle ndani. Maana yake tayari walikuwa wameshaelekea kwenye vyumba vya kufanyia vitu vya siri. Sasa bwana, hapa taarifa inasema hivi: mganga wa Diva abambwa. Dada Mange, leo mganga wa Diva alikuwa Azania Hoteli pale Sinza kwa Remi. Kwanza alikuwa anaongea na mlinzi nje, yani kama vile anamsubiria mtu aje. Then akaanza kuongea na simu. Then akaingia ndani ya hoteli. Anasema kwamba then baada ya muda mfupi kuna mdada naye akawa ameingia humo hotelini, ila sijui kama huyo mdada alienda kukutana naye huko ndani au la. All in all, something was going on. Anasema huyu lazima alikuwa ana kwichi kwichi humo ndani, maana baadaye baada ya muda tu mfupi niliamua kuingia na mimi humo hotelini na sikumuona yeye wala yule dada aliyeingia ndani ya hoteli. Anasema kwamba hakuwa kabisa pale kwenye public area. Anasema kwamba itakuwa alikuwa vyumbani huko wanafanya yao. Diva the Boss anajua mumewe leo alikuwa Azania hoteli. Kama alikuwa ajui basi ndo hivyo. Tunamjuza na tayari kuku kashachinjwa. Hey, unaona bwana. Kwa hiyo sasa hivi mastaa jamani, muwe makini sana. Maana kila sehemu, kila pahali wapo hawa mashushushu wa Mange Kimambi. Kwa hiyo ukiwaona tu wao basi wanaleta picha pamoja na ushahidi wote kwa Mange Kimambi. Then Mange Kimambi anawapa chochote kitu, anasukuma siku. Kwa sababu kwamba huyu alikuwa na mtapeli mtu huyo. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasemaje huyo? Mleta habari kajiaminisha nini na kamera inaonekana inapotokea. Huyu akaja akasema kwamba kulipia ni tatizo sana sasa hivi. Kwamba kulipia ni tatizo sana sasa hivi. Kwamba bwana Mange Kimambi anamletea pesa habari lakini hawamlipii au hawalipi watu au kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema kwani hatakiwi kuingia popote jamani? Je, kama ni mteja wake umeshasema ni mganga, sasa unafikiri ndo asifanye kazi? Anasema huyo anaitagwa wala hakuna cha ajabu hapo Mange Kimambi. So huyu hapa anasema kwamba tayari kazi yake yule jamaa ni mganga wa kienyeji.
Ni mganga wa dua by the way, mganga wa visomo. Kwa hiyo manake anaitwa sehemu yoyote, muda wowote, pahala popote. Unaona bwana, sio ajabu anaweza akaitwa sehemu yoyote kwenda kufanya tiba yake na akishamaliza narudi zake nyumbani kuendelea na maisha yake. Kwa sababu ndo kazi zake hizo, na kazi zake manake kuna watu wengine hawataki kuja nyumbani. Kwa hiyo manake anamuita, wanaenda kukutania sehemu, anampigia visomo, akishamaliza wanalipana pale, basi mambo mengine yanaendelea. Kwa sababu kwamba kule Insta anavyoipamba habari, unavyoipamba habari utasema kuna jambo kamili lenye tukio la maana. Ukija humu hakuna kitu. Yakaja akasema Diva aliruka matope akakanyaga kinyesi. Au mwingine pia akaja akasema Diva atajibu alikuwa anajua kwamba bwana wake alikuwa leo Serena Hotel. Sababu bwana wake Diva the Boss, Diva anamheshimu sana mume wake. Anamheshimu sana, anamheshimu mno. Ndio maana hata akiwa anafanya interview anaona labda nitachelewa nyumbani, anampigia simu anamwambia okay, baby I'm doing interview, nadhani nitachelewa sana kurudi nyumbani leo. So tafadhali naomba unali. Anampa pia mwandishi wa habari, anaongea na yule jamaa, jamaa anatoa kibali, then wanaendelea na kazi. La sivyo Diva the Boss anakuwa hana amani kabisa. Ni upendo ambao amependa au kuna kitu kingine, lakini nadhani ni upendo. Ndio maana Diva the Boss amechanganyikiwa kwa mwamba, mtaalamu wa mapenzi huyo. Kwa sababu kwamba kwa maelezo haya basi hata mtoa taarifa naye mzinifu tu kamsingizia mtu jambo asilokuwa na ushahidi nalo. Yakaja akasema what's going on, why leo kwa Wolper kumepoza, wakati anajitwaga arafa alivyo waliosimamia singo jamani, utadhani kitchen party. Okay. So ndo hivyo, watu wameweza kutoa maoni yao hayo tofauti tofauti kuhusiana na taarifa hiyo ya Mange Kimambi kwamba bwana mume wa Diva the Boss ameweza kukamatwa huko kunaswa maeneo ya Azania Hotel.